Rasmi, hali ya upatikanaji wa maji safi jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi. Huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi inasimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Mamlaka ina jumla ya vyanzo 20 vyenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 66.5 kwa siku. Hii ni sawa na uzalishaji wa asilimia 74 dhidi ya mahitaji ya lita milioni 90 kwa siku. Mfumo wa mabomba ya kusafirisha maji una urefu wa kilomita 952 ambao umewezesha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi 870,000 kwa asilimia 80. Aidha, huduma ya maji inapatikana kwa wastani wa saa 19 kwa siku. Mtandao wa uondoaji wa maji taka umelazwa kwa urefu wa kilomita 135 na kuwafikia wananchi wa jiji la Mbeya kwa asilimia 30. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto za huduma ya maji safi katika jiji la Mbeya. Katika utoaji wa huduma ya maji katika jiji la Mbeya na vitongoji vyake, mamlaka inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, uwezo mdogo wa kuzalisha maji dhidi ya mahitaji. Mamlaka ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 66.5 kwa siku dhidi ya mahitaji ya lita milioni 90 kwa siku. Changamoto namba mbili ni matumizi makubwa ya nishati ya umeme, ambapo mamlaka inatumia wastani wa shilingi milioni 140 kwa mwezi kwa ajili ya kulipia gharama za nishati ya umeme kwa ajili ya kusukuma maji kwenda kwa wateja. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kutatua changamoto hizi, mamlaka imesanifu mradi wa maji kutoka chanzo cha mto Kiwira kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji katika jiji la Mbeya, mji wa Mbalizi na maeneo ya wilaya za Rungwe na Mbeya yatakayopitiwa na mradi huu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza karibu sana Mbeya. Pamoja na kukukaribisha, nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kutupa heshima ya kuja wewe mwenyewe kushuhudia tukio hili la muhimu sana kwetu wana Mbeya mjini. Taarifa imesomwa hapa. Taarifa imesomwa hapa na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka na imeeleza wazi kwamba, imeeleza pamoja na mambo mengine, imeeleza kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema vijijini kufikia 2025 maji wanapaswa kupata 85%, lakini kwa upande wa mijini 95%. Na kwa hapa Mbeya jiji mpaka sasa tuna 74%. Mradi huu ambao ni mkubwa sana unaenda kuruka 95% zilizoandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 kuelekea 2025, inaenda kutoa zaidi ya 100% ya upatikanaji wa maji hapa Mbeya mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wana Mbeya tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu mkubwa utakaotuondolea adha katika kata zetu zote 36 upungufu wa maji.
Ndugu wananchi wa mkoa wa Mbeya, niwaombe kwa kazi kubwa ambayo inafanyika na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu kubwa au shukrani yetu ya pekee kwetu ni kuilinda miradi ya maji hii kwa gharama yote inastahili, kuhakikisha haihujumiwi na mtu aina yoyote. Itakuwa haina maana kumshukuru Mheshimiwa Rais kama leo tunawaza kumalizia vibanda vyetu ambavyo havijaisha kwa kuiba rasilimali ambayo itatumika kwenye ujenzi wa maji. Mheshimiwa Waziri, sisi kwa Mbeya ombi letu ni mawili. La kwanza, kuona mradi huu unatekelezwa kwa wakati na kwa thamani husika. Kama ni miaka miwili, basi tuhakikishe mradi huu unatekelezwa kwa miaka miwili kamili. Tumezoea miradi mingi inachelewa kwa wakati na ijengwe kwa kiwango stahili, lakini kwa upeo na ubora wa msimamo wako Aweso, nina uhakika mradi utaisha kwa wakati. Lakini la pili, changamoto ya maji haipo kwenye jiji la Mbeya pekee. Karibu wilaya zote zilizoko ndani ya mkoa wa Mbeya zina changamoto ya maji. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, huu mradi unapoingia ndani ya mkoa wa Mbeya usambae Chunya, usambae Mbarali, Na sehemu zingine kama utaone nafaa, na kwa watoto wetu wa mkoa wa Songwe nao swala maji ni changamoto kubwa kwao.